Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo duniani. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mwezi mtukufu wa Ramadhan tayari umekwisha ingia. Wenye magomvi, wagombanao, wasioongea, wasiosemeshana, wasiopatana, waliokata udugu baina yao, wafahamu ya kuwa kheri mbalimbali zinawapita katika mwezi huu. Fadhila mbalimbali za Allah watazikosa ndani ya mwezi huu. Misamaha mbalimbali ya Allah jalla fi ula pia watazikosa ndani ya mwezi huu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anatuambia katika hadithi iliyo sahihi, tuftahu abwabu aljanna yawma alithnaini wa yawma alkhamis, kila Jumatatu na Alhamis milango ya pepo hufunguliwa. Fayughfaru likulli abdin la yushriku billahi shay'a, atasamehewa, atafutiwa madhambi kila mja ambaye hamshirikishi Allah jalla fi ula na kitu chochote kile. Illa rajulun, isipokuwa mtu mmoja tu, huyo ndiye hasamehewi kila Jumatatu na kila Alhamis pindi milango ya pepo inapofunguliwa. Mtume akasema illa rajulun kanat bainahu wa baina akhihi shahna, isipokuwa mtu ambaye baina yake na baina ya ndugu yake kuna magomvi, baina yake na baina ya ndugu yake kuna uhasama, baina yake na baina ya ndugu yake kuna uadui, yeye na ndugu yake hawapatani, yeye na ndugu yake hawasemeshani, yeye na ndugu yake hawaongei. Fayuqal, malaika wataambiwa kila Jumatatu na Alhamis pindi ambapo milango ya pepo huwekwa wazi, andhiru hadhaini hatta yastaliha, na katika riwaya nyingine da'u hadhaini hatta yastaliha, hawa wawili wasioongea, hawa wawili waliogombana, hawa wawili wasiosemeshana, hawa wawili wasiopatana, hawa wawili hata wasiosalimiana, waacheni hawa, msiwafutie madhambi mpaka wapatane. Hii ikiwa ndani ya kila Jumatatu na Alhamis madhambi ni vigumu kufutiwa kwa sababu ya uadui na uhasama na ugomvi uliopo baina yetu. Niambie sasa, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ambapo kila usiku Allah huwaacha huru na moto waja wake, ambapo Allah amefungua milango yote minane ya pepo mwanzoni hadi mwishoni mwa Ramadhan, ambapo Allah amefunga milango yote ya moto wa Jahannam mwanzoni hadi mwishoni mwa mwezi huu wa Ramadhan. Je, nyinyi msiosemeshana, msioongea, wenye uhasama na uadui, Waislam tena mnafunga na mnasali sala tano, kwa hadithi hii kuna msamaha wa Allah mnaweza mkaupata ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tafakari, zingatia, fanyia kazi. Hadithi hii ameipokea Imamu Muslim kwa nambari 2565. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.